Walioumizwa walipokuwa wanafukuza wale watu wanaitwa wana vyeti feki, alikuja kuniona mama mmoja bungeni, mwalimu, akaniambia, mwanangu, nimefundisha miaka 34, mwakani ndio nilikuwa na staafu. Nilisoma chuo cha ualimu sijui Monduli au Patandi Arusha huko. Miaka hiyo kwenye kuhamishwa hamishwa, sijui hata cheti changu nikipotezea wapi. Nimefukuzwa kazi baada ya miaka 34, nimefukuzwa kazi, hakuna kiinua mgongo, hakuna pension, mume wangu ana pressure, mimi nimepata pressure, niambie nifanyeje mwanangu? Watu wa aina hiyo 13,000 walifukuzwa na Magufuli. Sheria zetu za kazi zinasema mfanyakazi akikosa anafunguliwa mashtaka ya kinidhamu. Huwafukuzi hivi hivi kwa amri ya rais ya jukwani. Unawashtaki kwenye zile mahakama za kazi, wanapatikana na hatia, wamefanya makosa ya kugushi vyeti au hawana vyeti, ndio unawafukuza kazi. Lakini hawa 13,000 wamefukuzwa, poteza haki zao zote. Ni wangapi wamekufa kwa sababu ya pressure, kwa sababu ya visukari vya bure? Fikiria na familia zao, fikiria na watoto wao. Wote hawa tumesema tutawafidia, tutawafidia. Tanzania. Watanzania wana matumaini kwa sababu wanajua Tundu Lissu anasimamia haki. Na mimi naombeni waambieni, mimi nitasimamia haki. Kila mnanifahamu? Kwa tutatenda haki kwa hawa walioumizwa, tutatenda haki kwa wale waliobomolewa nyumba zao. Sheria yetu ya ardhi inasema ukitaka kujenga barabara au shule au chochote kile cha umma unahitaji ardhi. Hunyang'anyi ardhi, unalipa fidia ya haki timilifu na kwa wakati unaofaa. Ndiyo sheria yetu inavyosema. Watu wamebomolewa nyumba zao nchi nzima hii, isipokuwa Mwanza ambako walimpa kura kwa maneno yake mwenyewe. Msianga, watu wa Mwanza sikuwabomolea kwa sababu mlinipa kura. Kwa hao wengine wote nchi nzima wamebomolewa kwa sababu hakumpa kura rais. Mnanipata? Wote hao watafidiwa. Wote waliouawa kwa sababu hizi za bure bure hizi, walioteswa, waliofilisiwa bila sababu, wote wanastahili fidia. Bili itakuwa kubwa, ni kweli, bili itakuwa kubwa, lakini lazima tuanzie mahali fulani. Lazima tuseme hivi, hawa wote walioumizwa hawa ni wadeni wa serikali kama walivyo wadeni wengine. Tutaweka utaratibu wa kuwalipa madeni yao halali. Kama mtu ameuliwa ndugu yake bila sababu, umekaa magerezani miaka 10 kwa kusingiziwa, au hata siku 2, sheria inasema uwe huru. Wote hawa tutawaponya. Nchi hii inahitaji uponyaji. Nchi hii inahitaji machozi ya watu yafutwe. Yanahitaji mtu anayeelewa mambo haya. Ambieni ndugu zangu, vile vile katika hii miezi miwili mimi nimeshuhudia matumaini walionayo Watanzania. Nimeshuhudia Watanzania ambao pamoja na kuumizwa kote, pamoja na dhulma zote, pamoja na mateso yote, wana matumaini makubwa sana. Nimetembea kila mahali, nimekwenda kila mahali, nimeangalia kila mtu kwenye macho yake, kwenye jicho lake, nimeona matumaini makubwa sana. Watu wanataka mabadiliko, na sio matumaini tu, sio matumaini tu. Ndugu zangu, nimeona vitu vya ajabu vizuri. Hawa ambao wamepigwa Ambako tumepita watu wanafurahi ajabu, yaani watu wanalia, mnanipata? Kwa sababu watu wanafikiri kwamba sasa tutapata afueni, sasa tutapata nafuu. Kila mahali ambako tumekwenda, hakuna mkutano wetu umedoda, hakuna mkutano wetu tumelipa mtu senti 10 aje. Mnafahamu? Hebu angalieni Songea mlivyo wengi, hebu jiangalieni. Mnafahamu? Kila mahali, kila mahali. Na sisi mnafahamu, na wote ni mashahidi, hatuna bango hata moja, hatuna bango hata. Magufuli amepamba, sijui ni kupamba, lakini ni kila mahali mapicha yake, au sio? Kila mahali utafikiri hakuwa rais kwa miaka 5. Unanipata? Sisi hakuna bango hata moja, au sio? Sisi hatutangazi kwenye televisheni, au sio? Hatusemi kwenye magazeti, au sio? Lakini ukituma ujumbe tu kwamba kesho nitakuwa Songea, Songea yote inakuja kusikiliza. Sasa na mnakuja kwa miguu, mnakuja kwa pikipiki, mnakuja kwa baiskeli, mnakuja wenyewe, hakuna anayewashurutisheni, au sio? Matumaini. Nini? Matumaini. Kesho ni bora kuliko leo na jana na juzi. Kwa tumeona matumaini hayo kila mahali, na nimeona furaha ya Watanzania kwa sababu wana matumaini. Ukienda kwenye mikutano ya Magufuli kila mahali ngoja, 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 twende taratibu, twende taratibu. Kwanza akija Songea, sijui kama atakuja, alishakuja. Sasa huko alikopita, akipita anatuma malori na matela na mabasi na nini na mji mkoa mzima, wanakusanya watu, wanafunga mashule ili watoto walazimishwa kwenda, wanafunga ofisi za serikali. Juzi Arusha walifunga mpaka viwanda vya watu binafsi. Dar es Salaam walifunga biashara za watu, wanawaambia watu usipoenda tusije tukalaumiana baadaye. Watu wanakwenda kwenye mikutano ya Magufuli, utafikiri wanaenda msibani, utafikiri wanaenda msibani kwa sababu wamelazimishwa, kwa sababu wametishwa. Ambao wanaenda wenyewe wanaenda kuangalia amekodi wasanii nchi nzima, nchi unanipata? Sasa mikutano yetu, kila mtu anakuja kwa hiari, kila mtu ana furaha, kila mtu ana matumaini. Na kesho mikutano yao ni majonzi. Sasa haya matumaini haya, kwa nini kuna matumaini haya? Kwa sababu tumezungumza na Watanzania, na kwa sababu Watanzania wanafahamu tunasimamia kitu gani, na Watanzania wanafahamu gharama ambayo tumelipa kwa sababu ya kuwa na msimamo wetu. Mimi na makelele mengi sana, au sio? Lakini mie napigana Mimi nazungumza kinachopaswa kuzungumza, wote wanafahamu. Nasimamia penye ukweli, nasimamia penye haki, au sio? Na kwa sababu ya kusimamia kwenye haki na kwenye ukweli, mnafahamu yaliyonikuta. Madarasa ya shule za msingi yamefurika wanafunzi. Nakosea? Ukienda hasa hasa mijini, darasa ambalo 200, 150, 100, kwa sababu hatujajenga madarasa. Tumepanua kuingiza watoto mashuleni, hatujajenga shule mpya, hatujaongeza madarasa, hatujajenga vyuo vya walimu. Vyuo vya walimu tulivyonavyo ni vya enzi ya Mwalimu Nyerere na vya enzi ya ukoloni. Sasa tuna mpango mkubwa wa kuhakikisha kwamba tunafanya mabadiliko makubwa katika elimu ya watoto wetu, na sehemu ya mabadiliko hayo iwe ni kubadilisha mtazamo kabisa wa elimu yetu. Sasa hivi sisi wazazi, na mimi mzazi, sawa, ukitaka kupeleka mtoto wako sekondari unajiuliza hivi, shule ipi inapasisha, ipi inapasisha? Mnanipata? Tunachoangalia ni pasi, mitihani, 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 au sio? Na kwa hiyo mtoto akiwa shule ya msingi tunampeleka tuition, au sio? Sekondari tuition, from 5 6 tuition, chuo kikuu tuition. Na tuition, kinachofanyika kwenye tuition ni kuwafundisha namna ya kujibu maswali ya mitihani ili wafaulu. Matokeo ya hii falsafa ya pasi mtihani ni kwamba tumejenga taifa la watoto, ukiangalia vyeti wamepasi, ukimwambia fanya hivi hawezi, kwa sababu hana maarifa, hajafundishwa maarifa. Unanipata? Ndio maana ukimshindanisha mtoto wa Kitanzania na mtoto wa Kenya hawalingani. Wakienda kutafuta kazi, wakwenu wanaachwa mbali huko, anaonyesha, anajua kuonyesha vyeti tu, Wanatembea na mabahasha ya kaki, wanatafuta kazi, hawaajiriki kwa sababu wamefaulu mitihani, hawana maarifa. Kwa lazima tutengeneze mfumo wa elimu utakaowapa watoto wetu maarifa, utakaowezesha kujua kutatua matatizo ya maisha yao, utakaowezesha kuajiriwa mahali popote duniani. Inawezekana. Ukienda Ulaya, ukienda Marekani, ukienda China, Wakenya na Wanigeria wako everywhere. Mnanipata? Wana elimu iliyowapatia maarifa, hawatembei wakiwa na vyeti. Mnanipata? Kwa lazima tubadilishe mfumo wetu wa elimu ili tutengeneze taifa sio la watu waliofaulu mitihani tu, taifa la watu wenye maarifa.
Tunduru mpo? Nataka wasikie kule walikompeleka Ado Shaibu. Tunduru mpo? Tunduru mpo? Hiyo imekaa vizuri, hiyo imekaa vizuri Tunduru, nawashukuruni sana. Sasa ndugu zangu wa Tunduru, nawashukuruni kwa kuja kwenye mkutano huu. Mimi ni mara yangu ya kwanza kuja Tunduru, na nashukuru kwamba mmekuja kunisikiliza mie na wenzangu ambao tumekuja leo. Naomba kwanza nizungumze habari ya Ado Shaibu. Jambo la kwanza ndugu zangu wa Tunduru, naomba mfahamu kwamba mgombea wangu mimi wa ubunge ili Tunduru Kaskazini, sio mgombea wangu wa ubunge wa jimbo la Tunduru Kaskazini anaitwa Ado Shaibu wa ACT Wazalendo. Huyo ndiye mgombea wangu wa ubunge wa jimbo hili, sawa sawa. Jambo la pili, naomba Fahamu wananchi wa Tunduru kwamba mgombea ubunge wa jimbo hili wa chama changu cha Chadema anaitwa Ado Shaibu wa ACT Wazalendo. Narudia tena,